ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa atakapodumu kwenye maisha yake akiamini hivyo na akafikia kuondoka dunia akiwa anaamini na kuitakidi hivyo, itamfaa duniani na kesho akhera. Ni pale atakiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halisi na sahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wewe unawajua wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na nia na mwenendo aliyotuachia mtume. Ya Rabbi, tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali na mali na tumdhanie Mola wetu vizuri. Isitokee hata mara moja ukamdhania Mola wako vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya anachokitaka kwa wakati aliyopangilia yeye na kwa hikma anayoijua yeye. Unaweza ukataka jambo, unaweza ukatamani jambo, ukapanga mipango, ukafanya sababu zote, lakini usifanikishe. Na kuna wengine wanafikia kufanikisha bila kuchoka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi binadamu kwa kuwa umemuomba, lakini anampa binadamu sawa na kile Mwenyezi Mungu anajua na kutambua kwamba kinanasibiana naye. Na sio kila neema, kila kheri kwa binadamu ni kheri. Wakati mwingine neema na kheri kwa binadamu inakuwa ni mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi mbili kabla tujaingia Suratul Bakara aya ya 216, baada liyadhi bihi min ashaitani rajim, Allah anasema wa asa, lakini ikawa ni kheri kwenu, huwa sharrun lakum, na inawezekana mkataka, mkapenda, mkatamani mfikie kitu fulani, lakini ikawa ni shari kwenu. Kwa nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi na nyinyi hamjui kitu. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuishi maisha mazuri katika dunia hii tunayoishi, dunia ambayo tunapiga kelele kila siku kwamba ni nyumba ya mitihani na majaribio, ukitaka kuishi maisha mazuri yasiyokuwa na msononoko, yasiyokuwa na lawama, yasiyokuwa na husda, yasiyokuwa na chuki ndani ya nafsi yako, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote unayoyafanya, na ujisalimishe kwake, na uwe tayari kuridhia matokeo yanayotokea kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Na ndiyo maana akatufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni vizuri, bal inapendeza, bal ni katika sunna dhikri hii kila siku unahitaja mara tatu asubuhi na mara tatu jioni au usiku, ukisema ya kwamba raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumba wangu, Mola wangu aliyoniumba. Kwa kuwa yeye alikuumba, yeye ndiyo atakupangia kila kitu na riziki yako ikiwemo, na yeye ndiyo mwenye majukumu ya kukulinda. Unapoamka unasema raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumba wangu, wa bilislami dina, na nimeridhia pia kwamba Uislamu ndiyo dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula, na nimeridhia kwamba Muhammad, amani na salama kutoka kwa Allah zimiminikie, ndiyo nabii kwetu na ndiyo mtume kwetu. Hii dhikri unahitaji mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Ukiwa unayaelewa haya, utakapokuwa unasema hili neno raditu billahi rabba, hata ukilisema mkiswahili, nimeridhia Allah kuwa ndiyo muumba wangu, muombe pia dua ukisema Mola wangu na kuomba na mimi niridhie niwe mja wako, kwa sababu sio waja wote Allah amewaridhia. Wako wengine katika waja Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, ikiwemo Ibilisi laanatullah alayhi, na ikiwemo wengine Mungu amewachukia makafiri, inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kwa hiyo namuomba Mungu nijalie niwe miongoni mwa waja wako ambao umewaridhia. Iombe sana dua hii. Kwenye aya ya 19 Suratu Nisa, sura ya kina mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah anasema nini? Unaweza ukamchukia mkeo, sawa kwa maumbile yake hayakufurahishi, sawa kwa mwenendo wake haukufurahishi, sawa kwa tabia zake, ukapatwa na ghadhabu ukachukia, mpaka wakati mwingine unafikiria si afadhali nimwache tu, kwa nini nikae na kereka kereka? Lakini Allah anasema unaweza ukachukizwa naye huyo mkeo, lakini kwa kuwa haujui, pengine Allah kutokana na huyo mkeo ukazipata kheri zilizokuwa nyingi. Wako watu wamediriki hali kama hizi, anaishi na mke wake maisha ambayo utulivu kama utulivu mume haupati kutokana na mke wake, mwanamke wa vurugu, mwanamke wa mitihani. Lakini pamoja na mitihani, pamoja na vurugu, wakati ule akitulia na ametulia, wanajikuta mwanamke amebeba ujauzito. Sababu kuna kitendo kimetendeka na vurugu zake, lakini anamzalia mwanaume na miaka inakatika, na wakati mwingine mwa wale watoto waliozaa panatokea mtoto ambaye ni bora, anakuja kuwa ni sababu ya kuombea wazazi wote wawili dua hata baada ya kifo chao. Ndugu zangu Waislamu, hizi aya ukizitazama, hii ya kwanza, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, pengine mkachukizwa na jambo na ikawa ni kheri kwenu. Hii ya pili kwenye Suratu Nisa, fa in karihtumuhunna, ikiwa kama mtakiraishwa na wake zenu, fa asa an takrahu shay'an, pengine mkakiraishwa na mkachukizwa na jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu akatoa kheri zilizokuwa nyingi. Maaima wa Ahlusunnah wal Jamaa, maimamu wetu wakaitoa faida moja kubwa sana kwenye hii aya ya kwanza katika Suratul Bakara. Ukitizama sababu nuzul, sababu iliyopelekea aya iteremke, na ukaitazama kilichokuwa kinazungumziwa mpaka Mungu ataje haya, mwaweza mkachukizwa na jambo ikawa ni kheri kwenu, na mwaweza mkapenda jambo ikawa ni shari kwenu.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndio anajua na nyinyi hamjui. Fal ayatu alula fil jihad, hii katika suratul Bakara ilikuwa inazungumzia kwenye jihad, kwa sababu kabla hii aya hapa, kutiba alaikum alqital, Mungu amesema hivyo, mmefaradhishiwa kupigana nini? Jihad. Tabia ya binadamu yoyote hapendi kufa, na ndio maana kichwa kikikuuma tu kidogo unaharakia kufanya nini? Hautaki. Na mwenyewe amejinyonga mwenyewe, katia kiti mwenyewe, kafunga na mlango mwenyewe, na pengine funguo katia mfukoni, alafu akatia kitansi kwamba mimi maisha yamenishinda, afadhali niondoke zangu. Anajinyonga huyu. Tizama, wakikutana maiti mikono inakuwaga wapi? Anatafuta tena nini, ndio ametaka kufa, kwa sababu ikimkaba, mimi siachi maisha, anataka atoke kitrota. Kwa tabia ya binadamu hapendi kufa. Kwa hiyo Mungu anaonesha kwamba jamani, mmefaradhishwa kupigana jihad. Kwa hiyo mwaweza mkachukizwa na jambo, lakini ikawa kheri kwenu. Hamtaki kwenda kuumia, hamtaki kwenda kufa. Na hii inaonekana maana yake huyo ambaye atakaenda kupigana jihad, hata kama kwenye nafsi kiubinadamu kuna hatari ya kuumia, kuna hatari ya kufa, nafsi haipendi karaha, lakini akaenda, huyo ni kheri kwake, kwa sababu akifa kule ni peponi direct na anapewa mahurulaini kuanzia 70 kupanda, na anapewa nafasi ya utetezi, shafaa, kuwatetea walioingia motoni katika Waislamu watolewe 70. Na hakuna ibada yoyote, asikudanganyi yoyote yule, ambayo ina thawabu kubwa zaidi ya jihad. Hakuna. Hii aya ya pili ambayo Mungu anasema mnaweza mkachukizwa na wake zenu, lakini Mungu kutokana na hao wake zenu akazitoa kheri zilizokuwa nyingi. Hii inazungumzia kwenye masuala ya nini? Ya ndoa, masuala ya uchumba. Kina wanasemaga tunayasikia hata kwenye kawa walizokuwa kwenye utamaduni wa Kiswahili, kawa walizokuwa wakifunikia chakula, kuna nyakati unakutana wameandika mume jihad, na wakasema kweli ndio maana zikaitwa pingu. We naka uremeye kubana na naka mu mahigwe no mu magogwa, kule wanafasiri umekubali kuishi na huyu katika shida na raha, kwa sababu ni wakati wa kila mtu anamtaka mwenzake. Jibu linakuja positive tena haraka sana, lakini wakati wa karaha na mitihani kuna mwingine anaanza nawe nini kuoagaje? Inawezekana hata unaweza kuwa ulinitenda. Hakuna vya kutenda, anachotaka Mungu kiwe kinakuwa. Kwa hiyo hii ya pili nazungumzia kwenye masuala hayo ya nini, ya ujumba. Kumbe kwenye masuala ya ujumba na zile karaha kuna nguvu ya ziada inahitajika ili nieleweke. Khulasatul kalam, ufupi wa maneno yangu, zingatia kwamba kila kitu chochote ambacho ndani yake kuna faraja kwako, kwangu, kwake, huwa hakipatikaniki kwa raha. Hautalala sana usingizi ukatoka wa kwanza duniani eti utakuwa tajiri, haiwezekani. Sijui kama lugha inaeleweka. Kule shuleni wanafunzi wetu nasema man jitahada wajada, man jadda wajada, atakayejitahidi ataweza, atafaulu. Kwa hiyo hata wacheza mpira, tazameni nchi za Ulaya, na ndio wanalipwa mishahara mikubwa. Mnadhani ni kulala na kuamka unaenda kwenye machi? Hapana, muda wote. Wakati mwingine kocha amekaa tu kwenye kiti, wanaume wazima wamebaleghe, wako wanazunguru hisabu anazotaka yeye, lazima uchoke. Hata mkulima lazima atipe ardhi, lazima apande majani yakiota atoe. Wakati mwingine anakuja katika ile mimea inapokuwa inaota, hiki ni kibovu kimekauka kauka, anakitoa. Nadhani ndio hivyo. Baada ya mchoko ndio matunda. Sasa Waislamu wengi wasiojitambua wanataka waende peponi bila Kuchoka. Haliwezekani ndugu zangu Waislamu, haiwezekani abadan. Eti juu tutaka tunaomba dua sana tukaingie peponi, la yumkin. Lazima tuzifanye sababu za kisheria zilizoruhusiwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wepesi wowote ule hauletaki manufaa, na ukiyapata manufaa bila kuchoka hauwagi na akili na busara ya kuyalinda. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Kijana aliyopata mali, Allah tunakuomba utupe mali sote. Kijana aliyopata mali baada ya kuchoka, kapiga Sauza kazikosa, kapiga Dubai kazikosa, kajikuta tu katika mazingira yuko kule Guangzhou haziji, kaja hapa kajikuta bandi bandi, mara siku zingine anagavua, kapigwa mbimba, hali imetokea tokea, kajikutana tu msikonsasi za ajabu ajabu, na yeye ni mkimbizi yuko Kanada anapokea dola. Utamkuta hakuna mgumu wa kutoa hela yake kama hiyo, kwa sababu anajua uchungu. Lakini aliogota kwa mujibu wa habari ya Kabushutu, kakali bado Kabushutu ipo, kapita tu kaogota tu, valizi imejaa dola suri 300,000 za dola bila mchoko. Huyo kila mtu kwanza atamjua, kwa sababu atakuwa ni lumwanga. Kwa hiyo ukipata kitu kwa wepesi huwezi kujua thamani yake. Tumuombe Allah atujaze imani katika vifua vyetu. Namalizia nikisema kwamba isikutokei katika maisha yako, usia wangu kwako, ukakata tamaa. Isikutokei hata siku moja ukakata tamaa kwamba miaka imekwenda, maisha yameniacha, umri unapukuchika, wenzangu niliokuwa nao tayari washatoboa. We muombe Allah. Aliahidi akasema, fasalullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alim. Na wewe ukitaka muombe Allah katika fadhila zake, usimhusudu mwenzako, wala usieshi maisha kwa kumuigia mwenzako, wala usieshi maisha kwa kupimishana na mwenzako. Maisha sio mashindano. Kila mmoja ana riziki yake, na kila mmoja riziki yake itafika kwa wakati aliopanga Allah, sio kwa wakati ambao huyo anayotaka. Isikutokei ukakata tamaa, na isikutokei unapokosewa na mwenzako ukalipiza. Acha wakati utahukumu. Ndugu zangu Waislamu, wakati umeficha mengi. Unaweza kuwa leo ni kabwela, miaka inayokuja ukajikutana wewe umekuwa mheshimiwa. Unaweza kuwa leo wewe ni tajiri na pengine mali uko nayo ikakudanganya kwamba haiwezi kuisha. Miaka inayokuja ukajikuta wewe ndio unaokota makopo barabarani. Wallahi, wakati umeficha mengi sana. Ndio maana usimdharau mwenzako kutokana na wakati ambao unao wewe, kwa sababu yule aliyokupa wewe ana uwezo wa kukunyang'anya akampa mwingine. Yule aliyoku
Abdi John TV.